Utakuwa ni mfalme wa wafalme, utatukuzwa duniani kote na mbinguni, na jina lako litakirimiwa, litakuwa ni jina lipitalo majina yote.
Amina. Amen.
Lakini anafunuliwa anakoelekea, anasema hapana, haiwezekani, ni bora niingie kwenye maombi nikaombe hiki kikombe kiniepuke.
Amina. Amen. Haiwezekani. Amen.
Na anajua wazi ya kwamba hakuna mtu anayeweza kunywea kikombe cha mtu mwingine, na yeye ni lazima akinywe kile kikombe ili apate kuvuka.
Amina. Amen. Kabisa. Amina. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo si wale wanaolalamika kwamba mbona ninaomba lakini bado napitia hapa, mbona ninaomba lakini bado yanatokea haya.
Amina. Amen. Amina.
Ni kikombe lazima ukinywee.
Amina. Amina.
Haijalishi unaomba mpaka milima inatikisika, ikifika wakati wa kikombe chako lazima ukinywee.
Amen. Ndio. Amina.
Hata kama ni maadui wanakufuatilia, wako kwenye kikombe chako wamefurika pale, ni lazima upitie kwenye hicho kikombe uwashinde hawa maadui ili upate kuvuka na kuwa mbele yao.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Ukikataa hicho kikombe, manake utabaki hali ulio nayo, hauwezi kwenda hatua nyingine.
Amen. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Vikombe tunavyotaka kuviepusha kwako leo ni vile ambavyo vimesababishwa na wachawi, vimesababishwa na waganga, vimesababishwa na mizimu ya kwenu, ambavyo si vya kwako, ambavyo si lazima uvipitie, ambavyo wanakulazimisha kupitia pale, ndio vitakavyokuepuka siku ya leo.
Amen. Amina. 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 Ndio.
Lakini kama ni vikombe vya Yesu, wacha mapenzi yake yatimie.
Amina. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Ninamuomba Yesu siku ya leo, ikiwa kuna kikombe ambacho kinakutesa na kikombe hiki si mapenzi ya Mungu, leo kipasuliwe vipande vipande na upate kuvuka katika jina la Yesu.
Amen. Amina. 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 Amina.
Inawezekana ni kikombe cha madeni, leo kikombe hicho utakivuka.
Ndio. Amina.
Inawezekana ni kikombe cha magonjwa, kikombe hicho utakivuka.
Ndio. Amina.
Inawezekana ni kikombe cha kukataliwa, wanadamu walikuandalia kikombe hicho, wacha kikuepuke kwa jina la Yesu.
Amina. Ndio. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kikombe hiki kiniepuke. Kwa nini vikombe hivi vinakung'ang'ania wakati si mahali pako?
Amen. Amen. Amina.
Si wewe unatakiwa kupitia hivyo vikombe. Ni kwa sababu adui amekung'ang'aniza kikombe ambacho si cha kwako.
Amina. Amen.
Na kama wanakung'ang'aniza kwa lazima, wacha tuvipindue wakavipitie wao.
Amina. Ndio. Amina.
Sema amina popote ulipo. Uko tayari vikombe vikuepuke?
Amina. Tuko tayari.
Uko tayari vikombe vivunjike?
Amina.
Ehe, tuendelee msomaji.
Yes.
Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 35 mpaka ule wa 52.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Akawaambia, mwataka nifanye nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Ehe.
Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au wa kushoto wangu au wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekwa tayari. 41.
Ndio.
Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu na wa mataifa hao huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote.
Ehe. Ndio. Sawa.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika, na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Sawa.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, Mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, 52 na mwisho. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapona, akapata kuona, akafuata njiani. Nukta. Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wana wa Zebedayo walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu.
Amen. Amen.
Katika wanafunzi 12, hawa wawili nao walikuwamo.
Amen. Amina.
Lakini aliyeanza chokochoko alikuwa ni mama yake.
Amen.
Kwamba mama yao alimfuata Yesu.
Amina.
Akamuomba kabla hajaondoka.
Amen.
Awatangaze watoto wake kwamba ndio wakubwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wenyewe wakamfuata.
Amen.
Wakamwambia, Mwalimu, tunaomba utamke neno.
Amen.
Mimi na ndugu yangu Yohana na Yakobo, mmoja aketi mkono wa kuume na mmoja aketi mkono wa kushoto.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Yesu akawaambia, sikilizeni.
Amen.
Je, mnaweza kukinywea kikombe nikinyweacho mimi?
Amina.
Maana yake kikombe anachokinywea Yesu ni yale mateso atakayopitia.
Amen. Amina.
Ni zile shida atakazopitia.
Amina.
Ni zile dharau atakazopewa.
Amen.
Na kuchapwa mijeledi na kupigiliwa misumari pale msalabani.
Amina. Amina.
Kwa sababu ya ubishi wa wana wa Zebedayo, wa kutaka na wenyewe watawale, wawe watu wakubwa.
Amen. Amina. Amen.
Wakamwambia, kikombe ukinyweacho sisi tunaweza.
Amina. Amina.
Na ubatizo unaobatizwa wewe, sisi tunauweza.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Hii haya maswali Yesu aliwapa, lengo ni kuwakwepa, kutokuwatangaza mmoja aketi kulia na mmoja aketi kushoto.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Akaona wameweza kujibu yale maswali.
Amen.
Kwa sababu hawajui ni kikombe gani anaenda kukinywea.
Amina.
Hawajui ni mateso gani anaenda kupitia.
Amina.
Laiti wangekuwa wamefunuliwa kiroho, wakaona mateso anaenda kupitia Yesu, wasingesema kikombe tunaweza kukinywea.
Ndio. Amina. Amina.
Wala wasingesema ubatizo tunaweza kuupitia.
Amina.
Kuna wakati mtu anapitia kwenye ubatizo wa moto mpaka anakataliwa na sisimizi.
Amen. Amina.
Ukisema wewe ubatizo wake unaweza kuupitia, unaweza ukapotea.
Amen. Amina. Makofi kanisa.
Ndio maana inatakiwa usimuone mtu amefika kwenye level fulani ukatamani kuwa kama yeye.
Amen. Amina.
Fika kipindi na wewe umuombe Yesu yale aliyokupangia upate kuyafikia.
Amen. Amina.
Usiombe niwe kama fulani.
Amina.
Kwa sababu utakapokuwa unaomba kila wakati kwamba nataka kuwa kama fulani, utapita kwenye vikombe alivyopitia.
Ndio. Amina. Amina.
Unaweza ukaishia njiani.
Amina.
Sema ameni yenye uhakika kabisa.
Amina.
Ukiambiwa upite kwenye vikombe alivyopitia kuhani Sila, ili uwe kama kuhani Sila, utafika mahali utasema hapana.
Amen. Amina. Amina.
Kama Yesu mwenyewe ndio hivi, mimi nimesarenda na kazi ya huduma ninaacha.
Ndio. Amina.
Omba Yesu akufanye uwe kama wewe.
Amina.
Na vikombe vyako wewe vimeandaliwa.
Amina.
Upite katika yale mambo aliyokuandalia wewe, ili upate kuwa wewe kama wewe.
Amina. Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Elisha aliomba kikombe cha Eliya apate kukipitia.
Amen. Amina.
Watu wote mtaona mateso aliyopitia Elisha mpaka anakuja kuchukua kikombe cha Eliya na vazi lake.
Amen. Amina.
Haikuwa kazi rahisi.
Kabisa baba.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Wakati wana wa Israeli walipokuwa wakiongozwa na Musa, walifika mahali na wenyewe wakataka kikombe.
Amen. Amen.
Kikombe cha Musa Na wenyewe wakipitie, Kwamba Mungu akisema nao Na wenyewe wasikie.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Mungu akizungumza na wenyewe wapate majibu.
Amina.
Ndio walifika jangwani wakaona hapana, Musa ameshatutoroka, Kikombe chake hatuwezi kukinywea tena, Ni bora tuhame kwa Mungu wake, Tutengeneze ndama.
Amen. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Kila mmoja aliyoko ndani hapa ana kikombe chake.
Amen. Amina.
Ni lazima akipitie ili aweze kuwa mtumishi ambaye ameshavuka level nyingine.
Amen. Amina.
Kama ukitamani kikombe cha mtu mwingine hautaweza kufika.
Ndio. Amina.
Huwezi kuzuia kikombe cha mtu mwingine.
Amina.
Hata umpige vita namna gani, lazima atapita kwenye hicho kikombe na atavuka katika jina.
Ndio. Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Nimekuambia kuna vikombe vibaya na vikombe vizuri.
Amen.
Kila mmoja hapa ana kikombe chake kizuri, ana kikombe chake kibaya.
Amina. Amen.
Kuna kikombe kibaya ni lazima kwa mapenzi ya Mungu, lazima ukipitie.
Amina. Amina.
Kuna kikombe kibaya kwa mapenzi ya shetani, lazima uvikatae.
Ndio. Amina.
Ikiwa ni vya Mungu lazima uvipitie.
Amina.
Na vile vizuri hata kama wachawi wavizuie, lazima utakinywea katika jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kuna watu hapa wana vikombe vya kwenda nchi za mbali.
Amen.
Wengine watahubiri injili kwenye mataifa mbalimbali.
Amina.
Wataenda Ulaya, wataenda Amerika.
Amen. Amen.
Hawa ni vikombe ambavyo Mungu alishawaandalia.
Amina.
Lakini wachawi wanachofanya ni kuwachelewesha.
Amen. Amina.
Ila kuzuia hicho kikombe hawataweza.
Amina.
Na mimi nataka nikuombee.
Ndio.
Kuna kikombe chako kimecheleweshwa.
Amina.
Wacha leo kipate kuachiliwa, kipate kukujilia katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Vikombe vya watu vikafurike hapa.
Amina.
Ninahitaji kikombe cha baraka zako kipate kufurika Na upate kukinywea.
Amina. Amina. Amina.